Ulinyang'anywa kitarudi. Because ile maisha naona unaishi si yako.
Kweli.
Ni maisha kama ya kutupiwa.
Kweli.
Ni sawa?
Sawa.
Lakini naona wizi. Umewahi kuwa mwizi?
Ah.
Ha? Umewahi kuwa mwizi?
Ah.
Hatari. Yaani hata huwezi piga makofi.
Nilikuja hapo ukaniombea.
Ha?
Nilikuja ukaniombea.
Wewe ni yule niliombea hapa mwizi?
Mm.
Umeng'ara hivyo siku hizi? Wewe ni yule ulikuwa mwizi wa ile area?
Niko kwingi.
Ha?
Niko kwingi.
Uliiba mali kwingi. Sijui kama ni yule nilisema, ni yule kwa madhiri ya Kayole.
Ah.
Oh, ni wewe. So mimi unaona nimekuangalia nikaona wizi. Nimewahi kutabiria tangu siku ile nilikuombea. Hata nilisahau. Lakini uliacha kuiba.
Niliacha.
Wenzako waliuawa.
Wote.
Kuna siku mliiba wanne ukaponyoka watatu wakakufa.
Eh.
Eh?
Eh.
Siku hiyo ndio kifo cha huyo kilikuwa kimepangwa. Inua mkono sema, Yesu ukiokoa usinisahau kuniokoa. Unainua mikono kama wewe pia wewe unataka kuwa mwizi. Nyosha mkono sema, Yesu ukiokoa uniokoe pia. Kwa hivyo Mungu atakusaidia na utakuwa sawa.
Sawa.
Uko na mke? Eh? Ako hapa?
Eh.
Mama, hebu kuja. Ni hivi. Ikirudi kwenu tu mtakufa. Songa hapa baba. Simama hapa. Simama pande hii bwana. Nieleze. Hata uliiba?
Yes.
Okay, uliiba wapi? Ulikuwa unaiba wapi?
Shago.
Unaiba nini na nini?
Vitu mingi.
Kama nini?
Pesa.
Unaingia kwa nyumba ya watu ama unachukua? Lakini umeokoka? Sawa. Ulikuja hapa lini?
Tambo.
Na unataka kuokoka waache hiyo?
Yes.
Hapa Nairobi umeiba?
Yes.
Umeiba wapi?
Uko kwa maplot zetu.
Kwa maploti. Unakaa wapi?
Ngandu. Ngandu.
Umekuja eh?
Ngandu.
Ngando. Hapo ni wapi? Kenya.
Uko City Prime.
Okay. Ipo karibuni umeiba?
Yes.
Umeiba nini?
Pesa.
Na umejulikana?
Yes.
Ya?
Yes.
Ukashikwa?
No.
Wazazi walijua?
Yes.
Na wakafanyaje? Walikuchapa?
Yes.
Wazazi wako wako hapa?
Yeah, mamangu.
Mama kuja tafadhali. Tuokoe mtoto pamoja na wewe. Wewe uliiba wapi?
Kitambo kutoka shule.
Ukiwa shule, ukitoka shule, ulikuwa unaiba nini na nini?
Vitu ndogo ndogo, vitabu, pesa.
Hivyo, okay. Hapa Nairobi umeiba?
Hapana.
Okay, wewe ulikuwa unaiba wapi?
Kwa plot yetu.
Kwa plot yenu?
Ama kwa mabeshte.
Ama kwa?
Mabeshte wangu.
Mabeshte ni? Oh, marafiki wako. Unawaibia nini wanaume?
Pesa.
Wanaume? Wanaume ama wasichana?
Wasichana.
Na wanaume? Hakuna ule unalala naye, unalala pale, unaweka dawa anakunywa, unachomoka na vitu. Hujaifanya kitu kama hiyo? So ukiibia wasichana wanajua?
Kuna mwenye alijua na alikuwa beshte yangu.
Na akakupeleka polisi ama ikaendaje? Umewaiba simu?
Simu.
Okay. Mama, unajua huyu mtoto? Na wewe nakujua. Eh? Huyu mtoto umewahi anaiba?
Eh.
Na kwa nini hujamleta mpaka roho wa Mungu aongee?
Anaiba, ako na kiburi, mimi hata
anaiba na ako na kiburi.
Ako na kiburi, alikuwa mpaka akadrop kabisa shule, sasa hivi anaanza kukua vitu vizuri.
Oh. Anafanyaje? Anakataa shule?
Anapenda shule sana, lakini akiingia kwa mtu anachukua pesa za mtu. Mimi nimeletwa makesi, nimeletwa nita babake mpaka akaniambia amechoka juu amenioa na huyu mtoto.
Oh. Bwana yako akakwambia amechoka, amekuwa na huyu mtoto. Oh, Mungu akusaidie mama. Unaona roho wa Mungu akizungumza, don't joke. Inua mkono juu sema, roho wa Mungu zungumza juu yangu leo. So mama, mboma yako imepona.
Amen.
Kwa sababu kuanzia leo utakuwa safe.
Amen.
Mtoto atakuwa sawa na maisha itakuwa sawa. Wewe uliiba nini? Ulikuwa unaiba nini?
Juu ya mtoto yangu aliba maziwa ya wenyewe, wakipeleka kwa barabara anachukua anaenda uzia wengine.
Ana maziwa. Ni hatari sana, anaiba maziwa.
Alikuwa anaiba maziwa 10 liter, anapeleka anauza 10 liter.
Oh, wale wanauza maziwa akisimamisha anachomoka na moja.
Hapana, huko ushago tukikamua maziwa tunapelekanga kwa barabara. Sasa yeye anakuja asubuhi na mapema anachukua maziwa anaenda nayo.
Yeah.
Sasa mwenye kuuza maziwa anafikiria mwenye pikipiki ameenda na maziwa.
Yeah.
Na kumbe sio huyo. Sasa 1 week yeye anangojea pesa ya 1 week kwa barabara hakuna.
Kumbe ni kijana.
Sasa ndio vile mapolisi walikuja wakitaka kumchukua, akatoroka akapitia kwa dirisha akaepa.
Oh.
Sasa kila mahali penye anaenda tu anachukua.
Na ako wapi?
Anachukua ako ushago. Sasa nimekuja kwa niaba yake.
Hiyo atapona. Baba, ulikuwa unaiba nini?
Nilikuwa pickpocket.
Pickpocket. Na kweli umepigwa sana. Unaona huku umepigwa. Hii yote ni kupigwa.
Hapa Nairobi tu.
Hapa Nairobi. Kwani hapa inaonekana umeiba sana.
Nilikuwa naiba hapa town.
Wapi, pande gani?
Kwa maklabu za reggae.
Maklabu za reggae. So pickpocket ni ile unaiba mtu kama hajui.
Kama amelewa.
Au kama amelewa. Unachukua pesa.
Ndio.
Unaenda naye.
Lakini sijaishika kusikia mtu kisu ama kushikia mtu kumnyang'anya na nguvu.
Lakini ni pickpocket. Yaani yako ni ile ya kuokoka. Baridi baridi.
Ndio kweli.
Bila tu mambo mengi.
Bila mambo mengi.
Unaambia mtu wacha nikusaidie, amuka, amuka mlevi, amuka, umeingiza.
Kweli.
Yake ni ile unaibi yangu, ukifika kwa mboma unasema Mungu tu. Sasa na kwa matatu kuiba ile kuibia mtu amelala nini?
Kwa matatu nilishajaribu mara moja tu peke yake.
Na umewahi kuwa na madawa ya kupulizia mtu alale ndio uibe?
Hapana, sijawahi kuwa na madawa.
Na ulikuwa unatumia njia gani kuibia mtu? Maana nasikia mtu akisema nilikuwa na pesa zimeenda, hajui zimeenda wapi.
Kuna msichana alikuwa na girlfriend moja, alikuwa Mkikuyu kutoka Kiambu, alikuwa analetea hizi vitu zinaitwa mchele. Sasa hiyo mchele ukiwekea mtu kwa pombe kama imefika nusu, hawezi maliza kama 20 minutes kama hajalala. Sasa
Oh, ulikuwa unawekea mchele. Mchele ikiwekwa kweli utalala?
utalala hiyo pombe ukimaliza, ukitisha ingine utakunywa, utamaliza.
Oh, kwa hivyo mchele ikichanganywa na pombe inakuwa kali. Yeah? Oh, ni dawa.
Haya, hiyo mchele inaitwa sio mchele ya kukula, inaitwanga mchele, ni dawa ya kuweka kwa pombe.
Ah, sio unaniambia mchele bwana. Oh, si ya kukula.
Hata kwa soda ukiwekea mtu analala.
Oh. Sasa unamwekea nani alikuwa anakuletea girlfriend yako?
Ndio.
Na ukichukua pesa mnagawana.
Siwezi mwacha hivyo.
Ulimuoa?
Hapana.
Ulioa mwingine?
Nilikuwa nimeoa Mnubi, lakini Mnubi akakuwa na tabia mbaya. Kwenda anaweza kaa na yeye, akihama anaenda kukaa na mwanaume mwingine. Hata saa hii vile niko hapa, ako na mwanaume mwingine huko Saudi. Saa hii mimi nakaa na rafiki yangu anaitwa Sila Kibira hapa.
Si umchukue?
Siwezi mchukua sasa, unaenda kwa mwanaume mwingine tena mimi nikuchukue, na ukitoka huko uniletee mambo zingine ama maugonjwa uende ukote kwa vitu uniletee, itakuwaje? Sasa nikaamua niwachane tu na yeye.
Lakini uko na girlfriend?
Sasa sina, natafuta bibi kwa kuwa nilikuona kwa TV nikasema
Lakini una bibi ya mtu. Bwana wewe, bwana. Semeni bwana. Mimi am a prophet, my friend. Utaachana naye?
nitaachana naye.
Tafadhali. Usitumie kama pickpocket.
Kweli.
Mwambie prophet amekataa. So nakumbuka mnakutananga sana sana Tuesday.
Nitamwambia kabisa. Ni kweli.
Eh?
Kweli.
Sasa Tuesday usime simu.
Kweli.
Mkikutana stima yako inaenda. Na vile inamaanisha?
Umeelewa?
Sawa. Sasa ukiwekea hawa dawa wanalala unaiba.
Ndio.
Na uliokoka.
Niliwacha wizi lakini bado sijaokoka na ningependa niokoke kabisa.
Uliacha wizi kabisa? Thank you. Baba, ulikuwa mwaiba wapi?
Mimi nilikuwa nafanya caretaker,
Eh.
nika ya
Ukaiba pesa ya plot.
mm.
Hiyo si kuiba, hiyo ni kutoroka na pesa. Ulichukua pesa ya mdosi.
Eh,
Na hujawahi organize caretaker nyumba ya mtu ibiwe.
hapana.
Uliiba tu pesa ya plot. Na ulishikwa.
Akanisamea tu.
Akakusamehe. Sasa hiyo yako si wizi. That's why nimekushika, ninajua yako si wizi, yako ni shida. Ulichukua tu kitu hiyo ujisaidie na ikaisha hivyo. Wewe huwezi iba.
Mm.
Wewe ni muoga mbaya sana. Wewe huwezi iba.
Mm.
Wewe ni muoga sana. Wewe alichukua tu pesa ya mdozi akakula, sana anasema ni wizi. Hiyo si wizi. Maana kama ni wizi ungepelekwa jela. Unaona alikusamehe?
Mm.
Yes, wewe ni mzuri sana ndio ukiandikwa. Kwanza ile plot yangu nikifikiria naweza kuandika kama caretaker. Mimi najua hizi niibia. Ukiniibia unaniletea asubuhi. Ndio hii, ndio hii. Mimi yangu wewe siba. Uliiba nini?
Kwanga naiba simu.
Mlikuwa mnaiba simu?
Ndio, tukiwa na sister yangu, naiba simu za watu, pesa. Alafu ushago tulikuwa tunaiba kuku za watu, tunachinja alafu tunakula.
Kuku. Unaiba kuku? Kuku inaweza ibwa na mbili inapiga kelele. Hebu nieleze hiyo ya kuku. Mlikuwa mnaiba hiyo kuku?
Tunaitupia mahindi.
Ne.
One on one ikikuja hivi tunafunga.
Oh, mnatupia mahindi na kuja. Na mkishika ipige kelele.
Tunafinya shingo.
Oh, mnafinya shingo.
Alafu na mayai za wenyewe pia.
Eh?
Mayai, vitu za wenyewe kwa duka.
Mnaiba mayai. Yaani hii ya kuku tu ndio inanichekesha. Anashika na anafinya shingo. So ukifinya unakimbia.
Itakuwa imeingia kwa nyumba.
Oh, mnatupia. Oh, ni kwa majirani tu. Mnatupia mahindi na kuja kwenu. Ikija mnafinya. Na mnachinja ama mnapeleka kuuza?
Tunachinja.
Mnakula.
Ndio.
Na mayai?
Mayai pia tunakula, ingine tunauza.
Na mayai mnaiba aje sasa?
Kwa duka, ukienda kwa duka mtu unataka, for example nataka sabuni, utapata mtu hapo umwambie nataka sabuni. By the time anaangalia kando, wewe utokota mayai ufiche. Nenda tunauza, tunanunua ingine vitabu, ingine tunakula.
No, na hii kuibia watu simu
Kwa plot.
Kwa ploti.
Ndio.
Na watu watajua simu zimeibiwa.
Ndio.
Mlikuwa mnatumia nini ndio muibe?
Hatukuwa tunazima, unangoja mtu akitoka unaingia unachukua.
Au mtu akitoka naingia.
Ndio.
Hapa Nairobi.
Ndio.
Na mliacha? Na bado unaendelea?
Bado naiba pesa.
Bado naiba pesa. Kwa hivyo bado wewe ni mwizi original. Si ndio?
Ndio.
Uko tayari kuacha leo?
Ndio.
Simpigie Yesu makofi, huyu jamaa anaokoka leo. Thank you very much. Na wewe baba?
Mimi nilikuwa kitambo wakati nikiwa mdogo nilikuwa tunaiba, tunavunja nyumba. Ukuta kama nakumbuka Muthaiga tulivunja tukaiba mavitu, ma TV, manini.
Mkaiba ma TV na nini?
Maprinda.
Lini?
Masimu.
Mkiwa wapi?
Huko. Hapa tu sit paka Muthaiga.
Wapo Muthaiga. Lakini sasa bado unaiba?
Niliwacha.
Uliacha. Thank you very much. Na wewe baba?
Mimi labda spare parts za mzae.
Spare part?
Spare parts za gari. Magurudumu ndio nilikuwa naiba.
Wewe unakaa mwizi kabisa wewe. Unakaa mwizi kabisa.
Za home.
Wewe jamaa huyu. Sasa uliacha kuiba?
Hizo zilikuwa za home, lakini niliacha.
Uliacha. Umewaiba mahali pengine wacha home?
Nje hapana.
Unaiba spare?
Tile.
Unatoa spare kwa gari? Unatoa hii sasa unaita haribika?
Sinang'oa mguu naenda kuuza.
Unang'oa mguu gari ikiwa parking? Usijaribu kuja kwangu. So, but uliacha hiyo.
Hizo zilikuwa za home.
Ilikuwa kule nyumbani kwenu. Na baba yako akipata mguu imeibiwa anasemaje?
Analeta shida.
Ama ile mguu tulipata imeenda, tunaweza kuwa tuko na mwizi hapa. Kwa sababu kuna mguu ya gari tulipata moja imeenda. Kwa sababu kweli true kabisa. Tulipata gari ile ya media moja mguu hakuna. Wewe si uliona? Tukaulizana ama inaweza kuwa unajua hiyo msichukulie mchezo. Si wewe. Nasema wale tuko na wao si wewe. Ninasema niko na wajamaa pia wananisunguka wengi. So vile umesema mgari inaweza ibua mguu, ndio nimefanya mahesabu. Nimenunua mguu njuzi ya gari. Ime hata iko wewe si uliona iko kwa mbuti, iko pichini. Tukapata mguu hakuna. So ienda ikawa. Acha niinue nione ni nani.
Apostle.
Yeah.
Alafu mambo yangu yaende mzuri.
Tunaombea saa hii. Wewe uliiba wapi?
Mimi nilikuwa naiba masimu.
Ulikuwa unaiba?
Masimu.
Masimu. Wapi?
Eh?
Wapi?
Nyumbani.
O nyumbani.
Tunangojea watu wakitoka kwa club au wanatoka usiku.
O unanyonga. Ile ya kuweka ngata.
Tulikuwa tunawafuata.
Mnawafuata, mnawaangusha chini. Na mnachukua. Wapi? Nyumbani wapi?
Eh?
Nyumbani wapi?
Mimi.
Nyumbani wapi?
Burundi.
Eh?
Burundi.
Burundi. Na hapa mwaiba? Hujaiba simu. Okay. Shikaneni mikono. Pigeni makoti. Nataka muokoke nyinyi wote. Pigeni makoti. Mambo yenu itakuwa sawa. Si ni sawa sawa? Shikaneni mikono. Semeni Bwana Yesu, tusamee dhambi na makosa.
Bwana Yesu, tusamee dhambi Na makosa.
Kuanzia leo, tunaacha wizi.
Kuanzia leo Tunaacha wizi.
Tunaomba Bwana utusaidie.
Tunaomba Bwana Utusaidie.
Tunaweka roho yako ndani Come out!
Tunaweka roho yako ndani.
Kuanzia sasa. Kuanzia sasa.
Simwachi.
Eh?
Simwachi.
Mwache.
Simwachi.
Toa hiyo roho mara moja. Toa.
Simwachi.
Utamwacha?
Hapana.
Eh? Shika yeye, inua juu. Shika yeye. Shika, sikia hapa. Hapa hapa kando hapa. Semeni Bwana Yesu, tusamee dhambi na makosa.
Tusamee Na makosa.
Kuanzia leo hatutaiba tena.
Kuanzia leo Hatutaiba tena.
Andika jina langu kitabu cha uzima.
Andika jina langu Kitabu cha uzima.
Futa jina langu kitabu cha mauti.
Futa jina langu
Kwa kitabu cha mauti.
Kuanzia sasa nitakuwa mtoto wa Yesu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia saa hii kila roho ya wizi toka kwangu,
Kuanzia saa hii kila roho ya
Toka kwa
toka kwangu, toka kwangu, Kwa jina la Yesu.
Toka kwangu. Toka kwangu. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amkeni. Leta huyo hapa. Leta huyo hapa. Kanisa tusimame zote. Hii ni ushindi mkubwa Bwana anatupatia leo. Endeni salama. Mungu awabariki, mko sawa. Eh? Ate?
Simwachi.
Pindua hivi. Umwache?
Simwachi, mishushu yake.
Toka mara moja. Toka. Toka shushu. Toka shushu. Sema shushu aende. In the name of. Weka hii pande ile.